Usiku wa giza alifanya maamuzi, moyo wake ukawa mbali na huruma za duniani. Akatoa damu ya mtoto kwa tamaa ya mali. Leo ana magari, nyumba kubwa na fahari, lakini ndani ya moyo hana amani tena. Kila akilala naota sauti za kilio.
Alicia, hebu tuwe makini sana basi na ofisi. Kumbuka hapa ni ofisini.
Dhahabu na fedha haviwezi
We naye, hebu acha ushamba. Mbona unakuwa kama sio mtoto wa mjini?
Alicia, ndio mapenzi ambayo ulioniahidi jana usiku.
Acha ushamba Kikutu. Mapenzi ni uwanja. Kila mwenye hisia anaweza akacheza atakavyo. Bushingo ndo chaguo langu.
Mwisho ni majuto milele. Kuna mwingine anazunguka
Nisikilize nikwambie. Ukirudia tena kumgusa Alicia na kumpiga kibao mwanamke asiyokuwa na hatia, nitakufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanywa hapa duniani.
Kwako wewe ndio ana hatia, lakini kwangu mimi ana hatia. Malaya mkubwa huyu.
Yaani unamwita malaya tena?
Ndio.
Anaamini kuna mtu atakayemuelewa, atakayemshika mkono wakati wa giza, si kwa tamaa wala mali ya duniani, bali moyo safi wenye upendo wa kweli. Wengine wanakimbiza mali kwa njia za giza, wengine wanatafuta mapenzi ya kuwaponya. Mali ya damu hauleti furaha, machozi ya roho hayaishi kamwe. Mwangaza wa pesa ukifunika ukweli.
Nyumba yangu imeingia maji, nyumba yangu imeingia, nyumba yangu imeingia maji, nyumba yangu ingia, nyumba yangu nyumba ingia maji, nyumba yangu nyumba, nyumba yangu nyumba, nyumba yangu nyumba, nyumba yangu nyumba. Nimeona kila kitu, nimeona umepotelewa na mtoto,
Kweli mtaalamu, nimepotelewa na binti yangu.
umepotelewa na mtoto ambaye ni mke wa Kunambi.
Amepotea saizi wiki 2 sijamuona. Nimemtafuta sehemu nyingi sana, mochwari, hospitali, polisi, simuoni. Kama kuna sehemu yoyote umemuona, mganga, naomba uniambie. Nimemtafuta muda mrefu sana, anateseka.
Ulikuwa unatwanga maji kwenye kinu. Hizo sehemu zote sizo ambazo binti yako yupo.
Kwa maana binti yangu amekufa au amepotea? Niambie ukweli mganga. Naomba niambie, niweke wazi tu.
Punguza jazba mama, utanifanya nishindwe kukufumbua macho kwa kuhofia utakayoyaona huwezi kustahimili.
Mimi nimekuelewa na natulia, niambie nini kinaendelea.
Binti yako ametolewa kafara ili kufidia sadaka kwa majini.
Ametolewa kafara? Kivipi yani? Na nani kamtoa kafara mwanangu?
Namuona mzee mmoja hivi. Huyu mzee alikuwa anatafuta utajiri, amepambana sana, amehangaika sana, akapewa masharti ya kumtoa binti yake kafara, ila alikosea kidogo. Sasa majini wakataka fidia ya damu nyingine, ndo akamtoa binti.
Ni nani wa mshenzi? Hebu niambie mganga, nani kamtoa mtoto wangu kafara?
Hii jazba unaoileta unategemea nikwambie ukweli ili uje kunifungia biashara yangu au?
Unafikiri kirahisi rahisi unavyozungumza mganga? Yule ni binti yangu. Yule ni binti yangu. Ni nani niambie? Na nikimjua nitakachomfanya mganga huwezi kuamini. Niambie ni nani?
Mimi nilitaka nikusaidie, lakini kwa jazba hizo siwezi. Utanifungia biashara wewe. Nyumba yangu imeingia, nyumba yangu imeingia, nyumba yangu imeingia, imeingia.
Moyoni, mali ya damu hauleti furaha, machozi ya roho hayaishi kamwe. Mwangaza wa pesa ukifunika ukweli.
Hiyo miemko yenu ya kimwili na akili zilizoganda sitaki mletee ndani ya maisha yangu. Hii ni ofisi, sio danguro la mapenzi.
Alimbusu Alisia mbele yangu na nikashinda kujizuia bosi.
Bosi, yaani akampiga kabisa mbele yangu kofi ambalo halimstahili. Umeona? Na mimi nilishindwa kuvumilia. Kwa nini ampige? Kwa nini ampige mbele yangu? Hicho kitu mimi siwezi kukubaliana nacho bosi.
Nyamaza wewe. Mimi nazungumzia hasara na faida ndani ya ofisi yangu. Wewe unazungumzia upuuzi wako? Yaani unaongeza chumvi kwenye ujinga wenu. Mmeshindwa kazi sio? Eh?
Hapana bosi, mimi sijashindwa kazi. Naomba unisamehe.
Hata mimi pia bosi, naomba nisamehe.
Kimbiza mali kwa njia za
Yaani vijana hovyo kabisa nyinyi. Yaani mmenifanya ni wazalau. Mnapigana ofisini kisa mapenzi. Tena mwanamke mwenyewe mnaompigania hana hata nyama. Eh? Hivi nyinyi mna akili sawa sawa kweli nyinyi?
Mapenzi sio nyama bosi, bali ni upendo.
Kwani bosi, nyama zinahusikaje hapo kwenye mapenzi? Hivi unataka kuniambia mimi tunakula nyama?
Ng'ombe ndio anatakiwa kuwa na nyama bosi, lakini sio mtu.
Hey. Yaani hii inanidhihirishia fika kabisa kwamba nimeajiri watu ambao akili zao haziko sawa sawa. Hivi nyinyi mna vichwa vya mende? Eh? Sasa nisikilizeni. Kwa hili nataka kila mmoja akaandike barua ya kujieleza kwa nini nimefanya fujo ofisini.
Sawa bosi, lakini asije tena akambusu Alisia mbele yangu.
Hata mimi asije kumpiga mbele yangu.
Nisikilizeni nyinyi. Tena nisikilizeni kwa makini. Mkiendelea kunipanda kichwani, nitahakikisha na wadondosha kwenye maporomoko makubwa. Mdondoke mbali nyinyi. Hebu ondokeni hapa. Hivi hawa wanajielewa kweli hawa?
usiku wa giza alifanya maamuzi, moyo wake ukawa mbali na huruma za duniani.
Hivi kweli ofisini kwangu mimi? Mimi? Wanageuza kwa danguro? Hawajui hizi mali mimi nimezipataje. Mbavu zao hawa.
Akatoa damu ya mtoto kwa tamaa ya mali. Leo ana magari, nyumba kubwa na fahari, lakini ndani ya moyo hana amani tena. Kila akilala naota sauti za kilio chenye simanzi. Dhahabu na fedha haviwezi kufuta makosa.
Mbona kama kulikuwa na mwanamke hapa ndani?
Nisikilize, na hayo ndo matumizi mabaya ya muda sasa, kwa sababu muda huu ulikuwa ni muda wa kufurahi mimi na wewe, na sio muda wa kujibu maswali ya kijinga kijinga kiasi hicho.
Kama unahisi nimekuja kwenye maisha yako kwa sababu ya kuchezea hisia zangu, hapo umekosea gamba.
Ni mwanamke wa shoka, nitakucharanga charanga vipande vipande.
Oya we, sikiliza mpumbavu wewe. Yaani toka nazaliwa kwenye tumbo la mama yangu sije kupigwa na mwanamke. Oya, nitakubaka sasa hivi.
La kweli.
Huu sio moto wa kifuu Gamba. Upendo wangu haujawahi kudharaulika na mwanaume yoyote yule. Nikishampenda mtu lazima apendeke na atulie.
Unazungumzia upendo? Upendo upi unaozungumzia wewe? Kama watu wangekuwa na upendo, tusingeishi kwa namna hii. Tunaishi kama wanyama. Afu unakuja kuzungumzia upendo. Upendo gani huo? Which?
Njia za giza. Wengine
Angalia hatima ya mbio zako Gamba. Kukimbia sana sio ushindi. Matendo yako ndo maisha yako. Matendo yako ndo kesho yako. Na matendo yako ndo hatima yako Gamba. Siku zote shetani anatumia akili zetu kwa kutupa ujasiri ili tutende dhambi, na kisha hutuacha matatizoni. Nakupenda Gamba. Natamani kukuona umezaliwa upya kitabia na kumkataa shetani.
Usiku wa giza alifanya maamuzi, moyo wake ukawa mbali na huruma za duniani. Akatoa damu ya mtoto kwa tamaa ya mali.
Karibu.
Leo ana magari, nyumba kubwa na fahari, lakini ndani ya moyo hana amani tena. Kila kilala na
Shikamoo bosi.
Marhaba. Alicia, katika mambo ambayo hutakiwi kuyarudia hata kwa bahati mbaya ni kugonganisha magari mawili katika hisia zako za kimapenzi. Hivi unadiriki kutembea na mabwana wawili kwenye ofisi moja? Eh?
Samahani bosi, mimi sijafanya kitu. Na yale hizo tuhuma mimi sihusiki nazo. Mimi sina mahusiano na Bushingo.
Nisikilize Alicia. Upuuzi ukichanganya na ujinga utapata hasara ya majuto milele. Nisikilize. Sitaki tena kusikia huo ujinga wako kwenye masikio yangu, na isije ikajirudia, iwe mwanzo na mwisho.
Mimi sijafanya kitu bosi. Na siwezi kumkisi Bushingo hali ya kuwa nimeingia kwenye mahusiano na Kiputo.
Ina maana unataka kuniambia Kiputo na Bushingo wamepigana kwa ujinga wao, sio kwa ajili yako wewe? Eh?
Anaamini kuna mtu atakayemuelewa.
Kuvunja sheria na kuwaibia watu ni sawa na kujichimbia kaburi mwenyewe. Shida sio daraja la maovu Gamba.
Kiukweli sijavutiwa na ushauri wako. Mimi ninachojua ulikuja kwa ajili ya show na tayari umeshakula chuma nne. Unaweza kuondoka tu.
Kwa njia za giza, wengine wanatafuta mapenzi ya kuwaponya.
Nishawahi kukwambia sijaja kwenye maisha yako kwa sababu ya kuchezea hisia zangu. Nimekuja kwenye maisha yako kwa sababu ya upendo.
Huwa nachukizwa sana na mahubiri ya upendo. Dunia hii haina upendo na haina kabisa upendo wote.
Mwisho wa yote ni amani ya moyo.
Watu ndo hawana upendo na sio dunia Gamba.
Sikia, sehemu kubwa ya dunia ni watu, kwa sababu hao watu ndio wanaiongoza dunia. Sasa nisikilize wewe dem, nikwambie kitu.
Mimi sio demu. Mimi ni mpenzi wako.
Hivi dem, vipi wewe? Una akili? Pumbavu kweli mshikaji wangu.
Wote kujiona nani?
Wake ukawa mbali,
Wote kujifanya kwa mamangu mzazi ni kuniadhibu tena mavibao kama hivi. Kila napokosea ni kunipiga tu. Wewe nani kwani kwangu?
kwa tamaa ya mali
Kumbe unajua kama umekosea eh?
na magari.
Sasa nisikilize nikwambie, usiponiua leo na hakikisha nayaua matendo yako yote mabaya. Na kuanzia sasa mimi na wewe ni wapenzi, tena wakufa na kuzikana. Sijui unanielewa? Aya, nibusu. Nibusu.
Fedha haviwezi kufuta makosa. Maisha yake yote sasa ni huzuni na hofu moyoni. Mali ya damu hauleti furaha, machozi ya roho hayaishi kamwe. Mwangaza wa pesa ukifunika ukweli, mwisho wa njia ni majuto milele. Kuna mwingine.
Kaka, hii ndio njia uliyoamua kuipita. Umeamua kumtoa binti yangu kafara ili kunidhihirishia kwamba wewe ni mbaya kwangu, si ndio? Kwa nini unanifanyia hivi kaka yangu? Kwa nini umeamua kunitolea binti yangu kafara?
Huo ujinga umeutoa wapi? Na umekuja kufuata nini nyumbani kwangu ili hali ulishasema kwamba hautakanyaga nyumbani kwangu?
Nimekuja kusaini mkataba wa vita baina yangu mimi na wewe. Umeamua kumtoa binti yangu kafara ili upate utajiri. Namtaka binti yangu.
Nyamaza! Hivi unakisikia unachokiongea wewe?
Kaka, ninakisikia na kukijua pia. Yaani umeamua kumtoa binti yangu kafara, umetangaza vita kwangu.
Sikiliza dada. Ugomvi wa mimi na wewe ni kwa sababu ya huo ujinga wako uliojaa kichwani mwako. Huo ujinga wako ndio unaonifanya unikele na kunikereketa kila siku. Hebu ondoka nyumbani kwangu.
Nitakuua! Nitakuua kama ulivyomuua binti yangu, mshenzi wewe.
Hata usiponiua wewe, mimi lazima nitakufa. Hivyo siwezi kuogopa kifo milele na milele, kwa sababu najua ni lazima nitakutana na kifo. Haunitishi kwa chochote. Ondoka. Ondoka!
Sawa, naondoka. Tutaonana siku ya msiba wako.
Sikiliza dada, ikitokea ukaja siku ya mazishi yangu, nitahakikisha natoka kwenye jeneza kisha na kuchapa makofi kabla sijaingia kaburini. Aya, nenda.
Shenzi wewe.
Ina maana Shamimu ametolewa kafara?
Ndani ya moyo hana amani tena, kila kilala naota sauti za kilio chenye simanzi.
Ama mimi sijaelewa somo? Hapana, hii haitakiwi kupoa.
Dhahabu na fedha haviwezi kufuta makosa.
Ni nani huyo aliyofanya ushenzi?
Maisha yake yote sasa ni huzuni na hofu moyoni.
Ah, subiri.
Mali ya damu hauleti furaha, machozi ya roho hayaishi kamwe. Mwangaza wa pesa ukifunika ukweli, mwisho wa njia ni majuto milele. Kuna mwingine anazunguka dunia nzima, anatafuta penzi la kweli kwa mwanamke wa mbali, anachoka na maumivu.
Mbona unaonekana kuogopa sana dada? Kuna nini?
Hamna ndugu wangu shemeji. Ni upweke tu umenishika kukaa kwenye hili jumba peke yangu kwa muda mrefu. Ina maana wewe uogopi?
Kwani uishi na shemeji hapa?
Anakaa hapa hapa, lakini muda mwingi sana yeye anakuwa yupo kazini.
Atakayemshika mkono wakati wa giza, si kwa tamaa wala mali ya duniani,
Mbona mimi siwaoni hao watu?
bali moyo safi wenye upendo wa kweli.
Karibu mdogo wangu. Na imani utafurahia. Hebu acha kuwa na hofu bana.
Wengine wanakimbiza mali kwa njia za giza, wengine wanatafuta mapenzi ya mali ya damu hauleti furaha, machozi ya roho hayaishi kamwe.
Hebu tuondoke.
Mwangaza wa pesa ukifunika ukweli, mwisho wa njia ni majuto milele. Kuna mwingine anazunguka dunia nzima, Anatafuta penzi la kweli kwa mwanamke wa mbali. Anachoka na maumivu ya moyo wa zamani. Anahitaji faraja, upendo na tabasamu la kweli. Anaamini kuna mtu atakayemwelewa, atakayemshika mkono wakati wa giza, si kwa tamaa wala mali ya dunia.